Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Insan madaniya wa ayatuha 31. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Insan ambayo imeteremshwa Madina ikiwa na aya 31. Sura hii baadhi wanaita Suratu Dahari au hivyo Suratul Insan, inazungumzia mambo mengi yanayofungamana na akhera, na hasa hasa huzungumzia neema za wachamungu katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na ukiangalia kana kwamba ina malami ya suwarul makia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya baadhi uslubu uliotumika, maudhui zilizotumika nyingi zinafanana na sura ambazo zimeteremshwa Maka, lakini ulama itafaqu ala anna hadhihi sura madania. Imeanza sura hii kwa kubainisha qudratillahi fi khalqi linsani fi atwar. Sura imeonyesha na kuanza kuonyesha uwezo wa Allah katika kumuumba mwanadamu katika marahili na mapito mbalimbali, na yote hayo alimpitisha mwanadamu Allah katika mapito hayo ya uumbwaji wake ili apate kujasimamia yale ambayo atakalifishwa katika sheria na katika ibada. Pale alipomfanya mwanadamu huyo kuwa na kitendakazi cha kusikia na cha kuona na hawasi nyingine zile ambazo zinamfundisha mwanadamu. Allah ameanza kwa kusema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Kisha sura ikataja neema ambazo amewaandalia Allah tabaraka wa taala watu wa peponi akhira, pale aliposema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ainan yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira. Vile vile sura ikataja sifa za watu wema Allah ambazo amezitaja katika sura hii na sura kuzisifia hizo. Miongoni mwa sifa hizo za watu wema ni utekelezaji wao wa nadhiri na kulisha kwao maskini. Yote hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala na kuechelea adhabu za Allah tabaraka wa taala. Vile vile sura imetaja ya kwamba Allah tabaraka wa taala watu wema hao katika pepo Allah anawapa amani, bali anawakinga na ile siku nzito ambayo nyuso zote zitakunjika kwa sababu ya haul wal khawf ambayo kila mmoja itakuwa imemkumba. Allah anasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala Hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Vile vile sura hii ikasifu malipo ambayo watapewa watu hao wema, mojawapo ni kuingizwa katika makazi ya milele peponi na kupewa humo fadhila mbalimbali na neema mbalimbali siku ya malipo. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. Mwisho sura hii ikahitimisha bibayani anna hadha alqur'ana tadhkiratu liman kana lahu qalbun ya'i, kwamba hii Qur'ani ni ubainifu na ukumbusho kwa yule ambaye ana moyo wenye kuzingatia, au fikrin thaqibi yastadhiu binurihi, au mtu mwenye fikra ambazo ziko wazi zenye kumwonyesha nuru ya Qur'ani, kama alivyosema kwa kuhitimisha, inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila wama tashauna illa an yashaa Allahu inna Allaha kana aliman hakima yudkhilu man yashau fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal harfu al-istifham. Baadhi al-mufassirin yaquluna ala annahu ala haqiqatihi, kwamba imekuja katika istifhamu kama ilivyo desturi yake hal, harfu ya istifhamu. Walakin ba'dhum yaqul annahu bimaana qad, bimaana hal hina yufidu tahqiqi kama tufidu qad. Wengi katika ulama wanasema hali hapa ni istifhamu bimaana ya qad liifadati tahqiq. Maana yake hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, maana yake kwamba kwa hakika imempitia mwanadamu zama nyingi, lam yakun shay'an madhkura, na wala hakuwa ni kitu chochote chenye kukumbukwa na kutajwa. Hal bimaana qad, hal ata ay qad ata. Ala kulli hal, na wengi katika mufassirina wamechukulia hiyo hal kwa maana ya qad, kwamba hakika imempitia mwanadamu hinun, muda au kitambo, minadahari, katika muda, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa yeye ni chochote chenye kutajwa wala kukumbukwa. Na ukiangalia maneno haya Allah tabaraka wa taala, kuna munasaba na darsa yetu ya jana, aya tulizomalizia jana, surati Al-Qiyama, ambazo zilikuwa zikitaja namna ya uumbwaji wa mwanadamu pale aliposema alam yaku nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah alimkumbusha mwanadamu mapito aliyoyapita mwisho mwisho mwa surati Al-Qiyama, kama jana tulivyozungumza na kuishilia surati Al-Qiyama. Allah alitaka kumkumbusha mwanadamu kwamba usishangae kwamba utakapokufa utafufuliwa, lakini angalia atwari alladhi mararta biha, angalia mapito ambayo wewe uliyapita.
Mpaka kuja kuwa uko duniani. Alam yaku min nutfatin, alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, kwani hakuwahi kupitia kwenye marhala ya kuwa yeye ni manii, manii ambayo ububujizwa kwenye rahim, hakupitia mwanadamu huko. Thumma kana alaqatan, kisha akaondoka kwenye marhala na mapito ya kuwa manii, akapita kwenye mapito mengine ya kuwa ni pande la damu, hakupita huko mwanadamu. Fakhalaqa fasawwa, kisha Allah akampitisha kwenye mapito mengine ya kuingiza umbile zuri la kibinadamu. Haya yote wakati wote huo mwanadamu hazungumziki chochote wala hajulikani ni nani. Hakuna aliyotajwa wakati ni manii katika rahim ya mzazi wake. Hakuna mwanadamu yoyote aliyotajwa katika kwamba mimba hii itakuja kuwa kadha baada ya kuzaliwa, au bwana huyu atakuja kuwa rais wa nchi mfano, au huyu mimba hii ya mwezi mmoja akijazaliwa atakuja kuwa ni shehe. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr, imepita kwa hakika kwa mwanadamu kitambo kirefu katika muda. Maana yake alikuwa manii kwenye tumbo, akafikia akawa pande la damu kwenye tumbo, ikafikia akawa pande la nyama katika tumbo. Allah anasema thumma kasauna lahma, kisha tukamvisha yeye nyama, mifupa ile tukaishavisha, lakini hakuwa ni chochote. Leo mwanadamu ameletwa duniani, amekuwa na harakati zake, harakati ambazo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala zimemjengea heshima, kwamba akikaa mbele za watu ambao fulani yupo, akitokeza mbele za watu ambao yule si mchezo yule bwana, ni mtu kadha wa kadha, mambo hayaendi mpaka yeye ayatie mdomo au ayasimamie. Kama ana mali ndo kabisa, amekuja duniani amechuma, Allah amemfungulia, amekuwa na mali. Kupata mali anasahau kwamba kuna atwar wal marahil allati marra biha, anasahau kabisa kwamba hapo mwanzo hakuwa chochote. Leo una mali, una watoto, una ilmu, una jaha, leo umekuwa na kibri, wenzio waona wafai, wewe unajiona kila kitu ni wewe, wenzio wakileta jema, wewe waliona baya, kibri kwa kutana. Lakini kumbuka ulikuwa wapi? Hizi ni neema za Allah alizokufanyia wewe kuwa na heshima kwenye jamii. Kwa hiyo usidharau wenzio, usisimbulie wenzio. Hii ndio maana ya aya hii, Allah kumkumbusha mwanadamu anapotoka kwamba hakuwa chochote yoyote yule katika wanadamu. Imekuja kwa istighraqil jins al-insani, ay min jinsi al-insan, yoyote alikuwa mwanadamu na vyovyote atakavyokuwa katika dunia, katika kupata mali, katika kupata heshima, kupata ilmu, lakini akumbuke kwamba alipitiwa na zama nyingi katika kipindi yeye hakuwa akitajwa wala dunia. Kama kwamba Allah anatukumbusha kwamba na mwanadamu huyo huyo atakujaondoka duniani na zama pia zitamsahau vile vile, kama alivyokuwa hakukumbukwa wala hakujulikana wakati bado hajaumbwa, atembea kwenye mgongo wa baba yake, baba yake anapokwenda naye hutembea naye, kwa sababu anutfa au anuta zile mbegu za uzazi ziko kwenye migongo ya wanaume, wanatembea nazo. Maana yake yoyote unamuona na kibri duniani na asokuwa na kibri, mwanadamu yoyote kabla ya kupatwa mimba mzazi wake, yeye alikuwa akitembea na baba yake kwenye mgongo wake. Baba akienda kazini yuko mgongoni, baba akienda chooni yuko mgongoni, baba akienda nini yuko hivi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kwamba falyanzuri linsanu mimma khuliq khuliqa mimma indafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib. Na angalie mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Allah anasema mwanadamu ameumbwa kwa manii, kupitia manii.
Manii ambayo yakhruju min baini sulbi wattarai, manii ambayo yanatoka kwenye mgongo wa mwanamume, wattaraib, na katika kifua cha mwanamke. Yakishakutana hayo, ikawa kadari ya Allah imepita, haya yatoka kwenye mgongo wa mwanamume, haya yatoka kwenye kifua cha mwanamke, yanapochanganyika na kukutana, Allah akawa ameweka kadari yake, ndipo anapatikana mimba ya mtu, ndipo inapatikana mimba ya mtu. Allah anatuonyesha mapito yetu ili tusidharauliane. Hakuna ambaye amekuja na mfumo nje ya hapo, hakuna ambaye amekuja nje ya mfumo hapo, labda Adamu alayhi salatu wassalam wa Hawa wa Isa ibn Maryam, wallahu a'lam. Lakini wanadamu wote, ndio maana ameleta kwa alf wal lam liistighraq, kwamba wanadamu wote wamepitia kwenye mapito haya ya kukaa kwenye rahim. Kwanza, kabla ya kuingia kwenye rahim ya mwanamke, walikaa kwenye migongo ya wanaume. Wanadamu wote wamepita marahili haya, miaka mingi umekaa, maana inawezekawa nutafu hizi tokea mzazi wa kiume yule baleghe yake, mtu yuko kwenye mgongo wake atembea naye, hajapanga hata wakati wa kuoa, mtu atembea na mbegu zake, atembea nazo, atembea nazo mpaka ikajafikia akaoa, bado ana mbegu zake atembea nazo mgongoni. Iwe pia kadari imemchelewesha kidogo kupata mtoto, miaka 5 6 ya ndoa yake hana mtoto wala hajatia mimba, bado ana nutfafu zake kwenye mgongo wake. Kwa hiyo watu wametembea kwenye marhala hayo muda mrefu. Baada ya hapo sasa asema ngoja sasa hizi sasa nipeleke Allah mwenyewe kwa kutaka kwake, hizi ngoja nziingize sasa. Ndio yaingia sasa, mtu aama kwenye mgongo wa baba aingia kwenye tumbo la uzazi wa mama yake, naye kule anakaa miezi 9. Allah baada ya hapo asema huu miezi 9 imekamilika. Wako waliokaa mpaka miaka 2 kwenye tumbo la mama zao, bali inasemekana wako katika salaf saleh waliokaa mpaka miaka 4, mimba miaka 4 yuko kwenye rahim, mama anasumbuka miaka 4 ana. Ala kulli hal, baada ya hapo Allah anamtoa kiumbe kile kinakuja kwenye maisha ya kidunia. Kipindi chote hicho Allah anasema lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni chochote chenye kutajwa wala kukumbukwa. Imepita muda mrefu sana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Allah anasema hakika ya sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na mbegu za uzazi zilizochanganyika, amshajin au nutfatin amshaj ay nutfatin akhlaq, zilizochanganyika, mbegu za mwanamume na mbegu za mwanamke zinapokutana, mbegu ya mwanamume ni ile nutfa na mbegu za mwanamke ni lile yai ambalo linakuwa liko special, linasubiri mbegu za uzazi. Linapopata mbegu zile ndio linafunga, limepokea. Napopokea basi kwa uwezo wa Allah tena hakuna mbegu nyingine ambayo itakwenda wala hakuna yai jingine ambayo litapokea tena, kwa uwezo wa Allah. Inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na Mbegu za uzazi, amshaji, zilizochanganyikana. Nabtalihi, ili tupate kumtahini na kumuonja yeye mwanadamu, tupate kumfanyia ikhtibari na kumtahini. Fajaalnahu, na tukamfanya yeye samian, ni mwenye kusikia, basira, na mwenye kuona. Katika hawasi al-khamsa Allah tabaraka wa taala ametaja hawasi mbili. Tumeelewana eh? Kuna hawasi tano. Hawasi ya kwanza ni ipi? Nani atatusaidia? Hawasi, vitu vyenye kumpa hisia mwanadamu. Ya kwanza kusikia au sikio. Ya pili kuona. Ya tatu kugusa. Ya nne kuramba. Kuonja au kuramba? Kuonja au kuramba? Kuonja. Na ya tano kugusa, kunusa. Asante. Hizi ni hawasi tano ambazo mwanadamu amepewa na Allah tabaraka wa taala, ambazo zinamsaidia mwanadamu kufanya tamyizi ya vitu na hali anayokumbana nayo. Kukiwa na baridi anatumia nini? Anatumia nini kujua kuna baridi? Ngozi, kuhisi huko. Kukiwa na harufu mbaya anatumia nini? Pua. Akitaka ladha ya kitu atumia nini? Ulimi, sio mdomo, ulimi. Akitaka kuliona jambo anatumia jicho, akitaka kusikia na. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala katika hizo zote hawasi khamsa kataja hawasi mbili tu, ambazo hizi hawasi mbili ndizo hawasi kuu ambazo zinaongeza maarifa kwa kila mwanadamu. Mwanadamu mpaka kuwa ni mjuzi wa mambo zaidi ni kuona na kusikia. Akiona anajifunza zaidi, na kama mtu anavyosikia anajifunza zaidi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika kujifakharisha katika kumuumba mwanadamu amemtajia hizi adati mbili, adawati mbili muhimu za mwanadamu, kana kwamba Allah tabaraka wa taala anasema sikuwaumbeni tu mkawapeleka mkatafute wenyewe ilmu ya kunijua mimi Mola wenu tabaraka wa taala na kuzingatia maamrisho yangu. Pia niliwapa na vitendea kazi vya kuweza kujitambua, ambacho kitendea kazi kimoja kikuu ni kusikia, ni kufanya wewe wasikia, ili usikie maelekezo yangu yafuate, usikie makatazo yangu yaache. Lakini kitenda kazi chengine nikakufanya wewe una jicho unaona, ili uone upate kufuata. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Allah anasema Allah amewatueni kwenye tumbo za mama zenu, la ta'lamuna shay'a, na mkiwa hamjui chochote. Mmetolewa kwenye matumbo ya kina mama hamjui chochote. Waja'ala lakum as-sam'a, Allah akawafanyieni kuwa na usikivu masikia, wal absara, na akawafanyieni vitendea kazi vya kuona, wal afida, na akawafanyieni vitenda kazi vya kuzingatia nyoyo. Qalilan ma tashkurun, lakini ni wachache au ni machache katika neema za Allah ambazo mnazishukuru nyinyi. Mtu kuwa na sikio atakiwa aonyeshe shukurani ya hali ya juu kwa Allah, ni neema, kwa sababu kuna viumbe hawana masikio ya kusikia. Leo una sikio, unasikia kila kitu, lakini baada ya kushukuru Allah kwa kufanya ibada, watumia sikio lako kusikiza matusi, nyimbo, maasi na nini. Huna shukurani katika neema hii. Allah amekujalia una jicho waona, Kuna viumbe wengi, wanadamu wengi wamenyimwa neema ya kuona. Kuna viumbe wamezaliwa katika wanadamu, hajui nyumba ikoje, hajui mwanadamu yukoje, hamjui mwanadamu yukoje. Yeye mwenyewe ni mwanadamu, lakini hamjui mwanadamu yukoje, kwa sababu hajaona mwanadamu tokea kuzaliwa. Yeye hamjui kuku yukoje, kwa sababu hajaona kuku tokea kuzaliwa. Yeye hajui jua likoje, mwezi ukoje, hajui mbingu ikoje, hajui mti ukoje, hajui chochote, kwa sababu neema ya macho hakupewa. Lakini wewe umepewa neema ya macho, badala ya kuangalia yale ambayo yatakupeleka kumjua Allah tabaraka wa taala, wewe macho yako waangazia kwenye maasi. Wewe kazi yako siku zote ni kwenye lahau na maasi, hutaki kutumia macho yako katika mambo mazuri. Wewe huna shukurani katika neema za Allah. Kwa hiyo wajaala lakum sama wal absara wal afida, Allah akawafanyeni kuwa na macho, masikio na mioyo ili mpate kuzingatia. Qalilan ma tashkurun, lakini vichache ambavyo maonyesha shukurani kwa Allah. Mmepewa neema hizo, wenzenu wamenyimwa, hamuonyeshi shukurani yoyote katika ibada. Fajaalnahu samian basira, na tukamfanya yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Inna hadainahu sabil, Allah bado ana.